Okay, welcome again. So now we are going to see the short summary of what influences health. Nataka tuangalie tu kwa ufupi namna gani ambavyo wewe unaweza ukainfluence vitu ambavyo vinaweza vikapelekea wewe kupata afya. Eh? Sasa hiyo unaweza ukaona utofauti uliopo kati ya mtu ambaye ana elimu na mtu ambaye hana elimu. Kwa hiyo wewe hapo unaweza kupata faida kwa sababu utakuwa umeelimika kuona ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea wewe kupata afya. Hivyo vitu vyote ambavyo unaviona hapo, nutrition, education, income and distribution, lifestyle, nature of the person, gender, living conditions, environments, political environment, health services, fertility rate, housing, inaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika wewe kupata afya. Lakini inversely proportional, hivyo vitu ambavyo unaviona hapa vinaweza vikapelekea wewe kutopata afya kutokana na wewe ambavyo unaweza kuviishi hivyo vitu ambavyo vimeorodheshwa kwenye hiyo summary hapo. So definitions of healthy and disease. The best knowing definition of healthy and disease is that given by the WHO, World Health Organizations. So what is health? I think everybody knows because we are discussing it in environmental health. So if there is any misunderstanding about the healthy and the disease, if there is any queries about these two definitions, please share with us and we will make you understood. So let us explain it, healthy in epidemiology or analytical epidemiology. We say that healthy is more than just the absence of pain or discomfort. Good health is a dynamic relationship between the individual, friend, family, and environmental within which we live and work. So anazungumzia kwamba hapa tunapozungumzia afya sio tu kwamba mtu kutokuwa na maumivu au kutokuwa na hali ya usawa tu. Hapana, tuishie hapo. Lakini tunapozungumzia good health is a dynamic. Tunapozungumzia dynamic nafikiri wote mnaweza mkawa mnanielewa. Dynamic kwa maana ni kitu ambacho kiwezi kuwa sehemu moja. Maana kinaweza kikawa muda mwingine kama utafeli kufuata zile factors ambazo zina influence kupata wewe afya, inaweza vikakupelekea ukapata magonjwa. Lakini kama utafanya vile vitu vinavyopelekea wewe kupata afya ukaviishi, basi inaweza kupelekea wewe usipate nini? That is dynamic, maana inaweza kubadilika. Inaweza kubadilika kutokana na mtu kwa mtu, inaweza kubadilika pia kutokana na marafiki, wa familia na mazingira pia tuliopo ambao tunaishi na kuyafanyia kazi kila siku. Kwa hiyo yakibadilika yale, basi inaweza kachange vile vile na wewe stability ya afya yako. So but also we have a different types of health. Different types of health. We have a physical health. What is physical health? Physical health, this is perhaps the most obvious dimensions of health and is concerned with the mechanistic function of the body. Tunapozungumzia physical health ni ufanisi wa mwili wako katika kufanya kazi zake. Kwa kama ukaona mwili wako unaweza kufanya kazi katika normal condition, so you have a physical health. Lakini kama unahisi kabisa kuna kitu ambacho kinakupa shida katika mwili wako katika ufanyaji wa kazi, you don't have a physical health. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkawa mna lile jibu lenu ambalo mlikuwa mnaniuliza kwamba kiwete je ni mtu mwenye afya au hapana, hata kama hana ugonjwa. So unaweza ukajua sasa nao having a health or not according to physical health. So that is among of the types, the first type of health, physical health. And now we are going to see what is mental health. Among of the types of health is mental health. What is mental health? This is the ability to recognize emotions such as fear, joy, grief, and anger, and to express such emotions appropriately. Emotions or affective health also means coping with stress, depressions, anxiety. So that is mental health. Kwa hiyo kama unahisi kabisa huna uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote, mtu mwingine anakuambia mimi sina uoga. Yaani labda utuambie kwamba nilishawahi kupata kuwa na uoga, lakini baada ya muda vitu nikaviishi, nikawa vile vile vikajiweka katika mwili wangu, vile vikanifanya kuniimarisha mimi nisio nini. Lakini mimi sio mwoga, labda mimi sina fulani, mtu ambaye yupo tu Yaani yeye hajawahi kucheka, hajawahi kufanyaje, yaani yupo tu. So that is having a mental disorder. Hana afya ya mental. Lakini mtu mwenye mental health lazima awe na uwezo kuvirecognize hivyo vitu. Lazima aweze kuvi experience hivyo vitu, maumivu, eh? Awe na uwezo ku experience mtu kuwa na hasira, kwamba mimi sijawahi kuwa na hasira. Hapana. Mtu mwenye mental health lazima aweze kuwa na kitu ambacho kinaweza kumuumiza, lakini haya lazima mtu ana uwezo kuexpress zile hisia zake, feelings zake. So that is mental health. And also when you are talking about the social health, that is social health means the ability to make and maintaining relationship with the other people. So kama nilivyokuwa nimwambia mara ya kwanza kwenye environmental health we have a social disorder. Kuna kitu kinaitwa social disorder. So what is social disorder? It deviates from this definition. Ni utofauti wa hiyo definition. Ukielezea hiyo negative, basi hiyo ndio social disorders. Kwa maana social health ni ile uwezo wa kuweza kuhimili uhusiano uliopo wewe na watu ambao wanakuzunguka. Lakini kama huna uhusiano mzuri na watu waliokuzunguka, so you have a social disorder. Jiulize, muulize mwenzako au jiulize wewe. Kama ulishawahi kuwa na makwaruzano na watu ambao wanakuzunguka, so that means you have a social disorder. You don't have a social health. Kwa wewe ni mgonjwa. Another type is spiritual health. So what is spiritual health? This is for some people is connected with religious beliefs and practice. For other people is to do with the personal creeds, principles of behavior and ways of achieving peace of mind and being at peace with oneself. Kwa hiyo tunapozungumzia spiritual health ni ile afya ya kiroho, kwa maana mtu unakuwa na uwezo wa kuamini, unakuwa unaamini. Kuna wale wenzetu ambao wanakuwa wanaamini katika dini. Na mimi ni Muislamu, naamini kuna Mungu, mimi ni Mkristo, naamini kuna Yesu, kuna Mungu. Lakini mimi pia ni mpagani ambaye siamini katika Mungu. Lazima uwe una kitu ambacho unakiamini so that you can say you have a spiritual health. Lakini vile vile lazima uwe una kitu ambacho unakiamini, ambacho hicho kitu unachokiamini kiwe ni kitu ambacho kinakujengea tabia na kinakujengea njia za wewe kufikia amani ya moyo wako, lakini vile vile amani ya wengine. Sio kitu ambacho unakiamini kinakuwa ni makwazo kwa wengine na kuwa ni majuto kwa wengine. So you don't have a spiritual health. That is spiritual disorder. Kwa kama unafanya una imani hata kama uendi kanisani, uendi msikiti, lakini una kile kitu ambacho kinakutengenezea wewe kuwa na tabia nzuri, lakini vile vile kutengenezea wewe kuwa na tabia yenye kutengenezea njia zenye kufikia amani ya moyo wako, lakini vile vile kutengenezea kuwa na watu wanaokuzunguka vile vile wawe na amani na wewe pia. So that is what we say the spiritual health. So another types of health, we have a societal health. Societal health, what is societal health? You say person health is related to everything surrounding that person. It is impossible to be healthy in a sick society, which does not provide the resources for basic physical and emotional needs. So tunapozungumzia societal ni tofauti na social health. Societal health inasema ni vile vitu ambavyo vimetuzunguka tunaishi navyo kila siku. Kwa hiyo vile vitu vinavyokuzunguka katika mazingira yako ndio vitu vinaweza kuelezea afya yako wewe. Huwezi ukanielezea unaishi katika mazingira kwenye nyumba ambayo shimo la taka limejaa, shimo la choo limejaa, mazingira nyasi mpaka mlangoni, alafu uniambie wewe utakuwa na afya. Hapana, that is societal disorder. Kwa maana gani? Kwa maana mazingira ambayo unayaishi ni mazingira machafu, hivyo anaweza kukudetermine wewe una afya au hauna afya. So it is impossible to be healthy in a sick society. Kama navyosema, ni ngumu sana kuwa na afya katika jamii ambayo haina afya, which does not provide the resources for basic physical and emotional need. So that is what we mean about the societal health. If there is any misunderstanding, please share with us and we will make it clear. We can proceed. So now we are going to see the disease. As what we see the definition of disease. So now we are going to see have multiple definition. Disease, it has a multiple definition. Some people, as what you share with me in a previous period about the environmental health, you share me a lot of definition.
And as what we know, there is a lot of definitions. Other you can say a disorder of structure or function in a human, especially one that produces specific symptoms or that affects a specific part. And abnormal conditions of an organism or part, especially as a consequence of infection, inherit weakness or environmental stress that impair physical functioning, any deviation from the interruptions of the normal structure or functioning of any body part, organ or system that is manifested by a characteristics set the symptoms and the signs and who is etiology, pathology and the prognosis may be known or unknown. So that is what we say the multiple definition of the disease. So if there is any queries, please share with me and I'll make it clear so we may proceed. The word disease, illness and sickness are loosely interchangeable but are better regarded as not word synonyms. Hayo ni maneno matatu ambayo kuna watu wanatumiaga kwa neno moja, wanafikiri ni kitu kimoja. Lakini nafikiri kuanzia leo unaweza kuanza kuzitofautisha tunapozungumzia this person having a disease and this person having an illness and this person is sickness. So you can differentiate these three different worlds. So what is disease? Disease is a physical or sociological or psychological dysfunction. Sorry. So when we're talking about the disease, is a physical, physiological and the psychological dysfunction. Kwa kama kutakuwa na hali ya kutokuwa na hali ya usawa katika mwili wako, lakini vile kisaikolojia yako, so that you having a disease. So that hiyo ni disease. Dysfunction ni kutokuwa na, yani ni utofauti wa function. Kitu hakipo katika hali ya usawa, that is dysfunction. Illnesses. Illness is a subjective state of person who feel aware of not being well. Anajihisi yuko sawa lakini hayuko sawa. That is illness. Tumbo linaniuma, lakini niko sawa, niko sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi na ugonjwa. So that is illness. Kwamba kuna part katika mwili wake imekuwa affected lakini yeye anajihisi ni mzima. So that is illness. Sickness is a state of social dysfunction, such as a role that the individual assumes when ill. So that is what you say about the sickness. So if there is any misunderstanding between these three words, please share with me and I will make it clear between the sickness, illness, and the disease. So now we are proceeding with the natural history of a disease. Natural history of a disease refer to the cause of a disease over time from onset of resolutions. When a human become unaffected due to interventions like prevention, treatment, and or rehabilitations. So when you're talking about the natural history of a disease, anasema refer to the cause of a disease over time from the onset of resolutions. So that is what you say about the natural history of a disease. When a human become unaffected due to interventions like preventions, treatment or rehabilitations, that's what you mean. Kwa kama kutakuwa na hali ile ya kwamba mtu ni vile vitu ambavyo vinaweza kupelekea wewe kupata magonjwa, in simple explanation. Lakini ni kama mtu ambaye unaweza akachukua hatua ili mtu huyu asiwe na maambukizi. Hatua hizo ambazo unaweza kuzichukua ni kwa mfano kufanya intervention. Kufanya intervention ni kuchukua hatua. Hatua ya kufanyaje? Ukachukua hatua ya kuprevent ugonjwa fulani kutokea. Ukachukua hatua ya kutibu ugonjwa fulani usiendelee kuumiza watu au jamii fulani, au usiende kuwapelekea ukilema. Basi hiyo ndio natural history of a disease. Natural history of a disease. But we have a stages of natural history of a disease. Yaani tunapozungumzia natural history of a disease ni kama kitu fulani kutokea ambacho kikiendelea kuishi katika jamii fulani inaweza kupelekea athari kubwa ya watu kuathirika katika hiyo jamii. Lakini kama tutaweza kuchukua hatua, when a human become unaffected, kuchukua hatua ambayo ikatupelekea sisi tusiweze kupata maambukizi au ugonjwa, Hatua hizo ni kama zipi? Hatua hizo ambazo kuchukua ni kufanya kuzuia ugonjwa fulani usitokee, kuweza kutibu watu kutokana na ugonjwa ambao umewapata, kutibu watu kwa wakati na katika stage sahihi, lakini vile vile kuepusha watu wasipate ukilema. So that is what we say about the natural history of a disease. So we have a stages. We have a three stages of natural history of a disease. Which are they? We have a pre-pathogenesis, pathogenesis, and you have a post-pathogenesis. So we are going to see one and another. We are going to see one and the another. Okay, let us proceed. So now we are going to see the pre-pathogenesis, is among of the first stage of natural history of a disease. So what do we mean about the pre-pathogenesis? This is the time before the onset of a disease in the human population. Sasa hii ni hatua ya kwanza kabisa kabla ugonjwa haujawahi kuwepo, haujawahi kutokea, kama kabla ya ugonjwa fulani kutokea. So this is the pre-pathogenesis. Kwa mfano, nafikiri wote tunaweza tukawa ni mashahidi kabla ya ugonjwa wa corona hujawahi kuingia Tanzania. So that is tulikuwa katika pre-pathogenesis. Tulikuwa katika hatua ya awali kabisa kabla ugonjwa fulani kutokea. The factor responsible of that favor its occurrence already exists in the populations. Lakini factors zile ambazo zikapelekea ule tatizo kutokea kwenye hiyo jamii vipo, ila bado huo ugonjwa haujatokea. Vile vyanzo vya ugonjwa fulani kutokea vipo, tunaishi navyo, lakini bado havijaweza kuwa sababu ya sisi kuweza kupata huo ugonjwa. So that is what we say about the pre-pathogenesis. In this period there is interaction between host, agent and environmental factors. Lakini katika kipindi, katika nyakati hii, katika stage hii kutakuwa na interaction katika host, agents and environmental factors. Tunaposema kutakuwa na interaction, maana kutakuwa kuna mwingiliano. Hatujapata bado huo ugonjwa, lakini kutokana na mazingira ambayo tunayaishi tuna mwingiliano kati ya host. Host ni mimi na wewe, wale watu ambao tunaweza tukapata maambukizi yote ile, sisi ni host. Lakini agent ni yule ambaye atatuambukiza sisi. Lakini environmental factors ni vile vitu ambavyo vinatuhaba mimi host, lakini vinakuhaba pia wewe agent, vinamuhaba pia agent. Kwa ni vitu ambavyo tunaishi navyo, vina interaction. Kwa mfano, mazingira ambayo tunaishi nayo sisi ni environmental factors. Mazingira, kwa mfano kama mimi hapa nipo kwenye mazingira yanayonizunguka, so that is the environmental factors. Lakini mimi ni host tayari, sisi tumeshakuwa na nini? Na interaction. Lakini vile vile kuna agent katika mazingira niliyokuwa nayo, kama hayatakuwa safi, yanaweza kawa ni tatizo au yanaweza kawa ni mwingiliano wa ugonjwa fulani, wa vimelea vya ugonjwa fulani kuweza mimi kufanyaje? Kuniambukiza. So that is what we say about the interaction between agent, host and environmental factors. Maana kunakuwa kuna mwingiliano kati ya mimi host, lakini mdudu ambaye anaweza kaniambukiza mimi, lakini vile vile na mazingira ambayo yametuzunguka. Na kama tukumbuke, mazingira yaliyotuzunguka ndio ambayo yanatuhaba sisi wote. Agent yanamwaba agent, yanamwaba, lakini vile vile sisi host, mimi na wewe. These interactions or interplaying ultimately produce an opportunity for the state of a disease. For infections, in the case of an infectious disease, also known as a disease stimulus. So hawa agent ambao tunawahaba wanaweza kawa ni chanzo sisi kupata ugonjwa fulani ambao ni disease stimulus. Kwa hiyo hiyo ndio pre-pathogenesis ya kwamba hapa kutakuwa hakuna ugonjwa wote ambao umeshatokea. There is no before there no any onset of a disease in the population. Lakini there is a interaction between host, agent and environmental factors. So we are proceeding. Factors responsible for pre-pathogenesis are: there is a factor responsible for pre-pathogenesis. Kuna vile kama nilivyosema mwanzo kabisa kwamba pre-pathogenesis ni kwamba hapa bado hakujatokea ugonjwa wowote vile, ila kuna interaction ya host, agent na environmental factors. Lakini tunapozungumzia factors responsible for pre-pathogenesis, vile vitu ambavyo tunaviishi, vile vitu ambavyo vipo kwenye pre-pathogenesis ambavyo vinaweza vikawa visababishi sasa wa ugonjwa fulani kutokea. Sasa hivi visababishi vinatofautiana, vipo katika host, vipo katika agents, lakini vipo katika environmental. So let us start with the vile visababishi ambavyo haugonjwa hujatokea, lakini inaweza ikawa ni chanzo cha ugonjwa kutokea katika host. Kwa mfano age. Sisi host Tupo katika rika tofauti tofauti. Kuna wale mwaka mmoja, zero kabisa, mmoja na mpaka kuendelea. Kwa rika zetu sisi zinaweza zikawa ni chanzo cha ugonjwa fulani kutokea. Kwa mfano, kuna ndio maana nasema kuna magonjwa yanawapata watoto, ile rika kwa hiyo inaweza kawa ni chanzo cha ugonjwa ambao haukuwepo na ukatokea kwa sababu ya umri ya wale watu ambao tupo nao. Kwa there is age, there is a sex. Utofauti wa jinsia zetu sisi inaweza kawa ni chanzo cha ugonjwa fulani kutokea. Utofauti wa social class, utabaka uliopo katika jamii zetu inaweza kawa ugonjwa fulani kutokea, chanzo cha ugonjwa kutokea. Personalities zetu, genetic factors, educations, marital status. These are the host factors. Na usema host factors ni zile factor ambazo zinatuhusu mimi na wewe ili ugonjwa fulani kuweza kutokea. Lakini tuzingatie kwamba a host is an organism capable of being infected by an agent. Kwa tukumbuke definitions of host is an organism kama nilivyokuwa nimwambia kwenye environmental ni kwamba ule uwezo wa mimi na wewe kuweza kupata ugonjwa, that is what we say the host. Mimi na wewe tupo katika hatari ya kupata ugonjwa muda wowote ule. So we are a host. So that is a host factor. If there is any misunderstanding, please text it to me. So now we are going to see agent factor. Agent factor are related to the survival and the external environment. In the external environment ni yale mazingira ambayo yanaweza kawafanya hao agent visababishi vya ugonjwa fulani kuweza kuishi katika mazingira nje ya mazingira ambayo wao wameyazoea. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa infectivity, pathogenicity, virulence, antigenicity. Tutaenda kuziona mbele definition ya hivi vitu vyote vinne: infectivity, pathogenicity, virulence, antigenicity ni nini tunavyozungumzia hivyo vitu tutakuja kuviona, lakini these are the agent factors. Kwa host factor tumeweza zungumzia, now tumeshaziona agent factor, and let's proceed with environmental factor. Let's proceed with environmental factors. Environmental factors can create a favorable climate for the development of disease agent or risky factors. Kwa mazingira ambavyo yanaweza kubadilika yanaweza yakatengeneza au yakawa ni chanzo cha magonjwa fulani kuendelea kuyaishi katika mazingira yetu. Kama nilivyokuwa nimwambia mwanzo ya kwamba environmental factor ni mazingira ambayo yametubeba mimi host, yametubeba vile vile agent, msababishi wa magonjwa. Kwa hiyo hayo mazingira yote yanaweza kuwa ni sababu ya mimi na wewe kupata nini? Maambukizi ya magonjwa. Sasa tunapozungumzia environmental factor, which are they? Tunazungumzia climate, altitude, temperature, presence and density of populations, vector, environmental sanitations, cultural, economics conditions or poverty, health services, for example, quality or availability or social services. So these are the environmental factors ambazo zimekuwa created. Inaweza zikawa ni sababishi sisi kuweza kupata afya au inaweza kuwa ni chanzo cha kuweza kuimarisha au organisms au agent kuweza kutuambukiza sisi host. If there is any misunderstanding, please share with me. So the next part is about the pathogenesis. Pathogenesis. Remember, we are talking about the natural history of a disease, and we say we have three stages: pre-pathogenesis, pathogenesis, and post-pathogenesis. And already we see the pre-pathogenesis, and now we are going to see the pathogenesis. But today I need to stop to end up here, and next period we are going to start with the pathogenesis. Pathogenesis. Thank you for your listening. Thank you for your any recommendation. Thank you for your like, and thank you for viewing our video. So let's share with us if there is any recommendation, any suggestion, share with me and I will reply it and will make it clear. See you at the top of your